Wetu wa kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show, tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala ya kifamilia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Siku ya leo tuna mada yetu nzuri, ni mada na tena ni dukuduku. Dukuduku letu la leo linahusu vitendo mbalimbali ambavyo ni vya unyanyasaji wa aina moja ambao sisi wa Afrika ama watu waliotoka Afrika tunavyotendewa huku na hawa wenyeji wetu wa rangi nyeupe. Na vitendo hivyo tunavitendewa haswa haswa kwa upande wa mahospitali na mashuleni. Ninaviita ni vitendo vya unyanyasaji, lakini baadhi yetu wanakwenda kuona kama vile ni kawaida, lakini sio kawaida. Ninasema unyanyasaji kwa sababu hali yenyewe, vitendo hivyo vinahusiana na unyanyasaji, aina fulani ya unyanyasaji. Na vitendo vyenyewe ni kama vile vifuatavyo. Tunapokwenda mahospitali, haswa haswa wale ambao hawajui lugha ya Kiingereza, tunapokwenda mahospitali na watoto wetu wanakwenda kuchunguzwa kwenye uchunguzi na madaktari huko, kwa sababu huku kuna utaratibu wa mara moja kwa mwaka mtu unafanyiwa uchunguzi wa mwili mzima, awe mtoto awe mkubwa, haswa haswa wale ambao wana bima ya afya ama insurance coverage ama kadi. Kwa hiyo tunapokwenda na watoto wetu, haswa haswa watoto ambao bado wangali wadogo wadogo, hawajafikisha umri wa miaka 18, kama ni mzazi wa kike ama wa kiume ambaye amekwenda na mtoto hospitali, mnaingia kwenye hospitali, labda umekwenda na mkalimani, mnapofika pale yule daktari anaanza kukuoji na labda anamuoji mtoto mwenyewe, anamuuliza afya yake, anaanza kumgusa mgusa, anampima, lakini inafika mahali wanakuambia wewe mzazi ondoka, kakae hapo hapo barazani kwenye benchi unamsubiria mtoto wako. Wanakuwa na kipindi fulani ambapo wewe mzazi wanakuondoa, wanabaki na mtoto, ili wanapobaki naye huko wanaanza kumuoji mambo ambayo sio mazuri. Unakuta labda ni mtoto wa kike, wanaanza kumuoji mtoto wa kike ambaye hajafikisha miaka 18, anaweza kuwa na miaka 10, 12 na 4 hadi 16. Wanaanza kumuoji kuhusu hali ya familia yao. Je, wazazi wako wanapigana? Je, baba yako wala mama yako wala kaka zako wala dada zako wakubwa wanakunyanyasa? Wao wanatumia nani neno abuse, wanakuabuse. Na kwa huku Marekani mtu anapokuuliza wala kukuambia kwamba mtu ameniabuse, inakuwa ni neno ambalo lina uzito mkubwa, tena lina mapana mengi. Hiyo abuse inaweza kuwa labda anakunyanyasa kingono, anakunyanyasa kimwili, labda anakupiga, anakunyanyasa kisaikolojia. Kwa hiyo wanaanza kuwahoji watoto wetu maswali kama hayo yote, wanataka watafute chanzo cha kuangalia gisi gani wanaweza wakakupokonya watoto wako. Wao wanajifanya wanajua kutunza watoto, hawataki kuzaa, lakini wanajifanya wao ndo wanajua kulea, wanajua kutunza watoto wa wenzio. Na wengine wanafika hata mahali wanaanza kuwauliza mabinti wadogo, je, umeshawahi kutumia mpango wa uzazi? Unachukua vidonge vya mpango wa uzazi, wala umedungwa sindano, wala umeshawahi kuporomosha mimba ama tuseme abortion? Wanaanza kuwauliza vitu kama hivyo, na wengine labda wanaanza kumpropose, wanamuuliza je, umeshakuwa na boyfriend? Yani umeshakuwa na mwanaume ambao unapendana naye? Kama ni mvulana hivyo hivyo, wanamuuliza umeshakuwa na msichana girlfriend ambao unapendana naye? Vitu kama hivyo, wanaanza kuambia elimu ambayo sio nzuri, na vitu kama hivyo sio vizuri. Kwa hiyo siku ya leo, ndugu zanguni, wanajamii wenzangu, nilitaka tuangalie, tuchunguze swala hilo. Ijapokuwa tumekuja huku, kila mtu amekuja kwa njia yake. Kuna wale wameletwa huku kama vile wamechukuliwa makambini kama vile wakimbizi, na wengine wamekuja kwa njia zao, kwa srago zao binafsi. Haijalishi umekuja Afrika kwa njia gani, umefika hapa Marekani wala nchi yoyote ya Ulaya, zipo haki zako za msingi ambao mtu yeyote hatakiwi kuzichukua wala kukunyang'anya. Kwa mfano, wewe ni mzazi, wewe ndio unampeleka mtoto wako hospitali, una haki ya kukaa pale mtoto wako achunguzwe. Kama ni mtoto wa jinsia yako, kama ni wewe ni mtoto wa kike, wewe mama umempeleka hospitali, kwa nini wakwambie uondoke, umsubirie mtoto dakika fulani hapo kwenye benchi ili waanze kumhoji au maswali yao ya kipuuzi na kiujinga?
Kwa hiyo ndugu zangu, ninasema tuangalie, tuwe macho, tuamke, tusimame, tujitetee. Unapokwenda hospitali na mtoto wako, awe wa kike au wa kiume, wanapokuambia toka, tunabaki kwanza na mtoto, aanze kumhoji upuuzi, waambie mimi sitoki hapa, naomba kile chochote mnachotaka kukifanya kwa mtoto wangu mkakifanye mimi nikiwepo hapa. Kama haujue lugha, ambia yule mkalimani wako, amwambie daktari kwamba mimi siondoki hapa, naomba yale maswali mnayotaka kumhoji mtoto wangu mumhoji nikiwa hapa. Kwa hivyo ningewaombeni ndugu zanguni, wanajamii wenzangu, baba, mama, kama ni mtoto wako wa kiume ana appointment, nenda naye we baba. Kama ni mtoto wako wa kike, we mama, nenda naye kwenye appointment, ili wasichukulie ule mwanya wa kusema oh, huu mtoto ni wa jinsia tofauti na wewe, hauwezi ukakaa hapa, sisi tunamuoji wala tunamchunguza. Kwa hiyo hiyo itakuwa imeziba ile wigo ambao wao wanataka kuchukulia huyo mwanya. Kwa hiyo tusikubali, tuwe tunakataa. Hata ukikataa ni haki yako, hawatakufanya chochote. Toa sababu yako ya msingi kwamba sitaki, mko mnawahoji watoto wetu vitu ambavyo haviendani na mila na desturi yetu. Hawatakufanya kitu, hawatakuzuia wewe usiweze kupata matibabu. Kwa hiyo ndugu zanguni, siku ya leo nilipenda kabisa nichukue nafasi hii tuweze kuangalia jinsi gani ya kusovu ama kutatua tatizo hili. Tusikubali kunyanyasika kwa aina yoyote, tusimame tujitetee. Uwe huko huku Marekani, uko nchi gani, Canada, Australia, kila sehemu. Usikubali wakutoe nje, wabaki na mtoto wako, wanamuuliza maswali ya kijinga, wanaanza kumpropose achukue mambo ya mpango wa uzazi, wala kumfundisha mambo ambayo sio mazuri, aanze kuona maboyfriend kama vile mila zao huku za kijinga na kipuuzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na waombeni ndugu zanguni muendelee kusubscribe kwenye kipindi chetu hiki, mlike na kucomment pamoja na kushare kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show. Asanteni sana, ninawapenda na ninawashukuru wale wote ambao wanaendelea kusubscribe, na muendelee kusubscribe na kushare na kulike na kutoa komenti zenu. Asanteni sana. Bye, alamsik.